Mr. Pimbi, kuna time watu waliona kama Harmonize anapita kwenye njia ambazo alipita Diamond kwenye kusaka mafanikio ya kimuziki. Leo tu nimeona pia watu wanaanza kugusa kwamba Marioo kama anataka kufuata njia za Harmonize kwenye safari yake ya muziki, kwamba Harmonize anawatumia wasanii ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi wa kike kwa ajili ya kutengeneza hizo trending na nini. Marioo pia hivyo hivyo, kwamba last time Harmonize alikuwa na Kajala, lakini akawa anamtumia kwenye masuala yake ya kimuziki, show zile, akamweka kwenye video, kwenye matukio mbalimbali. Lakini Marioo this time pia anasema kwamba ana wimbo na Kajala ambao unakuja. Comment za wadau ni kwamba kama Marioo anakipita Harmonize na kama anawatumia Paula na Kajala kwa ajili ya kujisogeza yeye kimuziki. Nataka nipate fact kutoka kwako. Ni kweli Kajala na Paula wamekuwa wakitumika kwa hawa wasanii tukianzia toka walivyokuwa kwa Harmonize, lakini pia kama kweli Marioo sasa atatoa wimbo na Kajala na nini, faida ya Marioo kuwa kwenye mahusiano na Paula na kuwa karibu na hii familia ni ipi, tofauti na vile watu wanavyosema labda anatumika na mwisho wa siku wanapiga mshindo alafu wanaenda wanapita zao?
Actually kwa kweli ni kwamba Kajala na Paula wametumika sana sehemu tofauti tofauti, na kote walikotumika wamenufaisha watu kuanzia kwa Harmonize na wengine. Lakini kitu ambacho binafsi nakiona kwa Marioo, naona kama Marioo amekosea sana, sio aina ya mziki wake. Unajua pale WCB ule ndio mziki wao, yani wanatengeneza mziki wa namna ile, kwa mziki ambao unategemea na stori za wanawake, mademu nini, ndio wametengenezwa hivyo. Yani hicho unachokiona kwa Harmonize ni kwamba yeye anajiongeza, lakini wasanii wa WCB wote wametengenezwa hivyo wote. Hakuna msanii wa WCB ambaye hana stori za mademu, hayupo. Wote wametengenezwa hivyo. Sasa Marioo hajatengenezwa hivyo. Marioo ametengenezwa kutengeneza mziki mzuri. Kwa kumbe alichotakiwa kukifanya Marioo sio kuinvest kwa Paula, kuinvest sio kwa Kajala, haimsaidii. Kwanza ukifuatilia Marioo tangu ameanza kujihusisha na Paula ndo kwanza namba zake zimezidi kushuka. Zimezidi kushuka. Kwa sababu Marioo wa mwaka 2022, 2021, 2019 sio Marioo huyu wa 2023. Kuna kiasi fulani amedrop. Huwezi ukaona mpaka uwe na jicho la tatu. Angalia namba zake. Angalia wimbo huo aliotoa na Mr Nice. Naenda kaangalia views. Haijaenda. Angalia wimbo wake wa mwisho kutoa haujaenda. Kwa hiyo Marioo ni kama anajichimbia kaburi. Kwa sababu huku siku ambako mashabiki wake wamemzoea. Unajua kuna vitu ambavyo mashabiki wamekuzoea wewe kupata radha fulani. Ukiweka radha ambayo mashabiki hawajaizoea, unawakosa mashabiki zako au unawapunguza mashabiki zako. Amini, Marioo ana muziki mzuri sana. Mzuri sana. Mimi nikikwambia kati ya wasanii ambao wana melody kali na mashairi makali ni pamoja na Marioo. Ukimtoa Jay Melody, Marioo ni kipenzi cha wanawake. Na ukishaona msanii amepenya kwa wanawake, huyu amepenya. Kinachomfelisha sasa Marioo nakuja. Ameingia kwenye yale mambo ya Diamond, Harmonize, ameingia huko. Amejipoteza. Sababu hakuna jipya. Utafanya kipya gani ambacho Harmonize hajakifanya, Diamond hajakifanya, Rayvanny hajakifanya? Kitu gani utakifanya kipya? Kwa kumbe yeye angeinvest sana kwenye muziki wake. Tulimuona alianza kufanya nyimbo na kina Sho Madjozi. Watu wanataka kumuona nani Marioo yule. Atoke hapa akatafute msanii wa Nigeria. Sababu Marioo amebaki ni msanii wa Afrika Mashariki. Nikikwambia niletee wimbo wa Marioo uliotoboa ama niletee show ya Marioo tu, hata ya Kenya tu hapa utahangaika. Niletee show ya Marioo Kongo, Burundi, utahangaika brother. Ukipata utagoteza goteza. Hana hata show Marekani hapo wamejaa Waswahili na Wakongo na Warundi wanatamani kuona show za Kiswahili. Haendi Marioo. Kwa ili aende anatakiwa kufanya nini? Anatakiwa kufanya collab na wasanii ambao tayari wameshafika. Moja ya vitu ambavyo vimemsaidia sana Rayvanny, Diamond, Harmonize, Alikiba ni pamoja na kufanya collab na wasanii wakubwa wa Afrika. Kwa hiyo Marioo alitakiwa kuwekeza nguvu kubwa sana kuwatafuta wale wakina P-Square wale. Wanaonekana kama wamechoka. Lakini ukifanya nao wana nguvu, wale wana mashabiki zao huko Ghana, Ivory Coast, Nigeria, Bado wana mashabiki zao. Ukifanya unakusanya kijiji chako. Kawatafuta wale kina Scales, sio wakina nani hawa, wakina Rema. Mimi I don't think kwamba huyu akiwatafuta wakina Rema atakosa. Atapata kula. Wapo wasanii wa Nigeria, Omah Lay wale bado ni wasanii wakubwa, lakini bado hawawezi kumletea malingo makubwa Marioo. Kwa hizi ndo collab ambazo Marioo alitakiwa kufanya, wakina Simi wale, wakina Teni, wakina alitakiwa kufanya hizi collab zimpushi, zimsaidie, zimtoe kwenye soko la Afrika Mashariki, zimpeleke kwenye soko la Afrika Magharibi na Afrika kwa ujumla. Wapo hapa wale wa Sauzi wale wanapiga piga kwaito wale. Huyu aliimba Yerusalemu, sijui nani yule. Nani Master KG wapo, kuna dada mmoja anaitwa nani Makandizi. Kuna wasanii wengi sana hapa South Africa wazuri ambao hawawezi kumletea malengo Marioo na watamsogeza. Why?
Kuna sehemu anafeli man.
Kwa kuna sehemu Marioo anafeli. Hizi drama anazozifanya wenzake wamekuja kukomaa nazo baada ya kutoboa soko la Afrika. Sababu hizi haziwezi kupeleka Nigeria. Hizi drama sio Paula sio zinakupeleka Nigeria. Hizi ni soko letu hapa hapa Afrika Mashariki. Ameshachukua soko la Afrika Mashariki. Wanang'ang'ania na hizi drama? Nenda vuka. Wenzio hizi drama wanaongeza tu kuzungumzwa. Sio kwamba wanazitegemea kwenye soko. Yaani hizi drama unazoziona za Harmonize hazitegemei kwenye soko la Afrika Magharibi wala Ulaya. Si yeye na Hamisa Mobetto, nani anafuatilia yuko South Africa, anamfuatilia Harmonize na Hamisa Mobetto nani? Tutafuatilia sisi Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo. Ndio tutoka ufuatilie. Huwezi kumkuta mtu yuko Ivory Coast anafuatilia eti Paula na Marioo nani?
Hakuna.
Kwa hiyo Marioo huku alikoingia sio kubaya. Lakini naona nguvu kubwa anaitumia huku kuliko kufanya project za maana.
Matukio haya wasanii wanatengeneza ili kuzungumziwa, ili waendelee kufanya vitu vyao. Sasa Kajala yeye faida yake kwenye haya ni yapi? Kwa sababu pia tungesema kwamba hizi trending Kajala zinamsaidia baadaye naye aje kama Irene Uwoya na olema yake, aje na project yake ya filamu na nini, kwa sababu ni mwigizaji. Lakini ni muda mrefu tokea yuko na Harmonize, hatuoni project ambazo zinahusu sanaa yake ambayo anafanya. Kajala yeye kuhusishwa kwenye haya matukio na hizi drama na haya mahusiano, yeye faida yake ni nini kwenye haya?
Hizo ni kasoro zake mwenye Kajala. Anashindwa kutumia nyakati zake. Kwa mfano, by that time ana trend na Harmonize. Kama angeamua kutoa filamu ama tamthilia ingefanya vizuri sana. Ingefanya vizuri sana. Kama angeamua kutoa short film ama kitu chochote ambacho kinahusiana na filamu, angefanya vizuri sana Kajala. Lakini hakutaka kuutumia upepo ule. Mpaka upepo unaenda sasa huko unaishi. Anashindwa kufanya kazi. Lakini siamini kama Kajala kwa upepo ule angetoa DStv, nina project hii hapa. Nani unachomoa wewe umekuwa nani?
Watu wangeweka hela.
Ndio yuko on trending sababu ifikia hatua Kajala ndio mwanamke ambaye yuko on trending kuliko wanawake wowote. Unashindwaje kutumia nyakati zako? Kwa hiyo huu ni uzembe wa Kajala mwenyewe. Sio uzembe wa kumlaumu mtu yoyote. Tumia kipindi chako vizuri kwa sababu hivi vipindi haviwezi kuwepo milele. Utaenda, nyakati zako zitaisha, zitakuja nyakati za mtu mwingine zitaisha, atakuja mwingine zitaisha. Kwa hiyo pale unapokuwa katika nyakati sahihi, hakikisha unazitumia nyakati zako vizuri, ili si mwisho wa siku nyakati zako zikiondoka unabaki na akiba ya kutosha. Hey, nilitengeneza series yangu nilipeka DStv nilipata milioni 500. Nilitengeneza series yangu nilipeka Azam TV nilipata milioni 700. Nilipeleka huku nilipata milioni kadhaa. Yeye mwisho wa siku naona anamsindikiza nani huyu mwanamama na TV yake online ambayo walipeleka reality show yake.
Zamaradi.
Naona anamsindikiza Zamaradi. Kule ni kumsindikiza Zamaradi, so wewe kwenda kwenye mafanikio. To be honest, sisi tunajuana wa Tanzania. Wewe wafikiri Zamaradi atamlipa shilingi ngapi Kajala? Ambayo Kajala ataona hii na deserve kweli kweli. Na yeye mwenyewe Zamaradi anaenda kunufaika nini kwa kuweka content ya Kajala? Sababu still bado nani TV yake haijawa kubwa. Uwezo ukazungumza top 10, ukazungumza TV ya Zamaradi bado. Kwa hiyo Kajala ameshindwa kutumia nafasi yake vizuri, lakini nyakati na kila kitu na sababu zote za kutumia nyakati zake zilikuwepo.
Tumalizie ndugu yangu, tumeongea sana kwenye hapo hapo kwenye nyakati. Tutachukua muda mrefu kumpata msanii wa kuwa nafasi au kufanya aliyoyafanya Diamond Platnumz, au nyakati za Diamond Platnumz pia zinaondoka.
Nyakati za Diamond sio zinaondoka, zimeisha.
Nyakati za Diamond zimeisha.
Zimeisha kabisa. Zimeisha. Huu ni wakati wa Harmonize, Rayvanny, wakina Marioo, wakina Jay Melody, wasanii wengine wengine wajitahidi waongeze bidii, waongeze ufanisi wa kazi, wakina Nandy waongeze ufanisi wa kazi, wajiongeze kama vile ambavyo Diamond alijiongeza. Mimi simpondi Diamond Platnumz, ila anazungumza uhalisia. Simpondi kwa sababu moja ya wasanii ambao wameleta mapinduzi makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava ni pamoja na Diamond Platnumz. Ndio mtu wa kwanza kuanza kuzunguka na photographer wake. Ndio mtu wa kwanza kuanza kuleta ma stage show, wale madancers kwenye show zake na nini, video zake. Ndio mtu wa kwanza kuanza kufanya show za gharama, video za gharama, show za gharama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameleta mapinduzi makubwa sana. We need to respect that. Lakini hatuwezi kuacha kuzungumza ukweli pale anapokuwa ameanguka, kwamba kwa sababu amefanya makubwa basi tusizungumze ameanguka. Hapana. Juma Nature amefanya makubwa sana kwenye Bongo Flava, lakini nowadays hatumzungumzii kwamba ni mmoja wa wasanii wamefanya vizuri, ameanguka. Kina Dully Sykes wamefanya makubwa sana, wakina Afande Sele, wakina Mr. Sugu wamefanya mapinduzi makubwa sana ya Bongo Flava, Lady Jaydee, Ray C wamefanya mapinduzi makubwa sana ya Bongo Flava, lakini nyakati zao zimekwisha. Zikaja nyakati za kina Diamond Platnumz, wakina Rich Mavoko. Sasa nyakati zake Diamond Platnumz zimeisha. Hii ndio shida ya mashabiki wa WCB na timu Diamond, timu Wasafi. Hawataki kukubali kama msanii wao ameisha.
Hawakubali.
Hili ndio tatizo kubwa. Bana, alikuwepo P Square. Who is Diamond Platnumz? Yeye ni nani? Alikuwepo P Square. Ameanguka, yuko wapi? Wako wapi wakina P Square? Wakina Two Faces, wakina nani? Wako wapi? Wakina Mr Flavour wako wapi? Kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Hakuna mfalme aliyetawala milele maisha yake yote. Utazeeka, utakufa, kama sio kuzeeka kufa, nyakati zako zitaisha, wananchi watakuchoka, watakupiga chini. So nyakati na wakati wa Diamond Platnumz umeisha, huu ni wakati wa Harmonize.
Mr. Pimbi, sikuchoshe ndugu yangu, tumezungumza sana, naona kijasho pia kinashuka, tumezungumza mengi sana. Mimi bwana nikushukuru kwa time yako. Muda wote tutakapoona jambo linahitaji fact za Mr. Pimbi, tutapita hapa bwana tupige story ndugu yangu.
Karibuni sana, anytime any day. Mimi niwashukuru yangu Mr. Pimbi, sasa hivi nipo kwenye tamthilia ya Huba. Moja ya tamthilia inafanya vizuri, lakini ndio tamthilia pekee iliyoishi miaka mingi sana kuliko tamthilia yoyote Afrika Mashariki. Tunazungumzia miaka 8, unakwenda mwaka wa 9. Kwa hiyo kuishi miaka mingi sana katika broadcast kubwa kama ya DSTV sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Wapo wengi sana wamefanya vizuri lakini hawajaishi miaka mingi. Wengi wakienda ni miaka miwili mitatu, hawaendelei hapo. Kwa hiyo Huba kuendelea kuwepo kwa miaka 8 na tunaenda kutafuta mwaka wa 9, tafsiri ni kwamba kazi inafanyika kubwa na mashabiki hawachoki, wanazidi kupenda. Kuna wakati Huba tunatamani kuisitisha, lakini maoni ya mashabiki wanaomba kuendelea. Kwa hiyo niwaombe mashabiki zangu, nipo kwenye Huba huko na kinukisha na JB na wasanii wenzangu wakubwa, karibuni sana mfuatilie Huba.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.